Na mtazamaji, taarifa hiyo tutazidi kuifuatilia kwa kina na kukupa maelezo zaidi, lakini kwa sasa tukielekea kwenye taarifa za biashara ni kwamba halmashauri ya mawasiliano inapania kuanzisha kituo cha ubunifu ambapo wenye biashara mpya wataweza kufanyia majaribio ya uvumbuzi kabla ya kuzindua rasmi biashara zao.
Halmashauri hiyo inasema kituo hicho kitatoa mbinu mbadala za kung'amua changamoto zinazohusishwa na uvumbuzi ibuka. Kwa hii na taarifa nyingine, hii hapa kitengo cha Kapu la Biashara.
Uwanda wa teknolojia ya mawasiliano unabadilika kila uchao, huku biashara zilizokolea zikishuhudia panda shuka nyingi, huku nyingine mpya zikichipuka moja baada ya nyingine. Ili kuimarisha ubunifu, halmashauri ya kitaifa ya mawasiliano ambayo hudhibiti sekta ya teknolojia ya mawasiliano imezindua kituo cha kanuni ambacho kitatoa mbinu mbadala za sheria za awali na kutoa fursa ya kufanyia majaribio bidhaa na huduma mpya za kiteknolojia kabla hazijaanza kusambazwa kwa wateja.
The authority plays a vital role in building trust and driving change in the digital age in several ways. Firstly, facilitate infrastructure development and investment, expanding the reach of ICT infrastructure to bridge the digital divide and create opportunities for all.
Kwingineko, wanawake hutumia muda mara tatu zaidi ya wanaume katika kazi za utunzi ambazo hazina malipo. Muda huo huwa kati ya saa 4 na saa 5 kila siku, huku wanaume wakitumia saa 1 pekee. Kwa mujibu wa mashirika yasiyo ya serikali, hali hii huwanyima wanawake fursa za ajira na uhuru wa kifedha. Mashirika hayo yakiongozwa na Oxfam yameidhinisha sera ya kitaifa ya utunzi ambayo inalenga kutambua kazi ya utunzi mbali na kupigia upato usawazishaji baina ya kazi ya utunzi bila malipo na kazi ya mshahara.
Unpaid and domestic work contributes to 10% of the global GDP, and it is also the fifth biggest sector globally. So it means that we need to invest, we need to be more intentional.
Mwishowe, ipo haja ya kuimarisha ushirikiano katika nyanja za uvumbuzi wa kiteknolojia na kilimo ili kupanua upatikanaji wa huduma za ushauri ikiwemo mifumo ya utoaji tahadhari kwa wakati ufaao na pembejeo mwafaka za kilimo kwa wakulima wadogo wadogo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo Dr. Eliud Kireger amesema mifumo ya kidijitali ni nguzo muhimu ya kupanua huduma za kilimo mashinani, ikizingatiwa Wakenya wengi wanaweza kupata kwa haraka vifaa vya mawasiliano.
Sometimes we do with our partners, most of the time actually. Sometimes you adopt what has been done elsewhere so that you don't reinvent.